Bwana, mimi nimefurahia kwa kuwa umekuja ndugu yangu.
Na mimi nimefurahi sana kwa kweli ndugu yangu.
Yaani safi.
Da, siku nyingi sana ndugu yangu. Ndio.
Mungu ni mwema.
Ehe.
Ndio.
Ah, kitambo.
Karibu ndugu yangu.
Naona nawili safi kabisa kwa kweli.
Ya, Mungu bwana tunamilisha. Kila kitu kiko sawa.
Safi.
Si unajua ukishaamini kwa Mungu yupo.
Ya, kinawezekana.
Ah, kila kitu kinaenda chenyewe.
Tufanyaje ndugu yangu? Maisha ndio haya haya.
Maisha yenyewe ndo haya haya. Huku kwetu mboga za majani ni nyingi kuliko dagaa.
Kabisa kabisa.
Si hatuna ziwa.
Kabisa kabisa.
Ni hatari. Sasa hapa nikanapiga hesabu nikasema huyu ndugu yangu hapo muda ambao ni ule ule.
Ndio.
Ngoja basi niangalie chochote hapa ndani.
Basi hamna shida.
Ah, hatari.
Ah.
Oh, mgeni wangu.
Hey! Mwenyekiti umeona? Umeona mwenyekiti anachokifanya?
Ahame huyu. Mimi nadharau.
Kila siku anakuja na wageni wake. Hizi ni dharau kabisa. He, he, hadi kuku.
Kaka wake na hekima. Huu mtani kwangu tangia nimepokea wapangaji. Sijapokea malalamiko kama niliyoletea mama.
Naomba niulizie kiongozi huyu mama. Mimi namdai kodi.
Huyu anakudai kodi, hutaki kumpa. Hutaki kumpa kodi yake mama.
Muulize vizuri kama nandai mimi kodi.
Mama unamdai shilingi ngapi?
Kwenye kodi. Kodi kama simdai. Shida lake huyu kila siku anakuja na wageni, anapika vyakula vizuri, ananikomesha mwenye nyumba. Ananikomoa.
Yaani kunitoa ofisini mpaka hapa mimi nikajua unamdai huyu.
Kwenye kodi simdai. Ila natakiwa niongezee kodi kidogo kwa sababu kila siku analeta wageni. Kila siku analeta wageni. Anapika vyakula vizuri, mara amepika nyama, mara amepika kuku, mara amepika chips. Hapo ukiangalia mimi kitu sipiki. Ina maana nataka kujiona yeye ndio mama mwenye nyumba.
Kwa ajili ya vyakula, kwa ajili ya vyakula kodi ipande.
Kama ana uwezo si ajenge. Kodi ipande kwa ajili ya vyakula, nimeona ni hasara napata. Check.
Huyu anaonekana ni mtu wa ibada.
Ah, ni hasara. Ah.
Mama, huyu anaonekana ni mtu wa ibada.
Eh? Ah, hasara we. Nataka kodi yangu. Hii ni hasara kabisa. Cheki mgeni na alivyotulia hapo anafanya kazi ya kula kila siku. Wanapata vyakula humu ndani.
No, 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 no.
Mama, hawa watu bwana ni watu wa ibada.
Mm.
Kwa kula ni ibada.
Kula ni ibada.
Aisee mheshimiwa, naomba nijiunge kwenye ibada.
Naam kiongozi. Jiunge kwenye ibada.
Aisee, Mungu akubariki.
No, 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 no.
Wewe mama una akili wewe mama, umeoga.
Mama.
Mama, kula ni ibada mama.
Ah, kodi yangu, mimi nataka kodi. Mimi nataka kodi.
Kodi nishakupa.
Kwani sema umdai? Aisee kijana.
Naam.
Utakuja kwa ofisini kuchukua kitambulisho cha wewe, sawa?
Sawa mkuu.
Mama umeshatoka. Alafu wewe mama, usipende kutumbua hapo angani.
Okay.
Utakuja nikuweke ndani.
No, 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 no.
Kaka, Mungu akubariki sana. Jamani, nakaa ofisini nisije nikawachelewesha. Jamani, Mungu awabariki.